Kuongea na hao wasichana. Unajua ukikataa kujichunga utapata vitu ngapi? Either ubebe mimba ambaye hujui baba ni nani, ama ubebe. Lazima wasichana wajichunge, si ndio? Usidanganywe na kitu na soda hiyo, usidanganywe. Hiyo ndio wanadanganyana naye watu. Sawa. Msikubali kudanganywa, ni sawa sawa. Na hata kama hauna hiyo pad na huna, unaogopa kusema, lakini nyote mko na mama zenu wako, si ndio? Mnaambia mama, you have to be close to your parent. Lazima mkuwe rafiki na wazazi wenu, ndio msiende kudanganywa, unanunuliwa chips na ndio unaenda kubeba ugonjwa ama mimba, si ndio? Ama si ndio? Usipojichunga wewe, hakuna mtu atakuchunga, si ndio? Na usiseme ati ninameza pill sitashika mimba, na ukimwi utapeleka wapi? Na ukimwi utapeleka wapi? Si ndio? Afadhali tujichunge, si ndio wasichana? Afadhali unaambia mzazi wako kweli badala ya kuambia mtu uongo, mwanaume akudanganya kuingia kwa sababu unataka tu hiyo pad. Ama sawa, wacha huyu mwingine aongee.
Safi, unaweza kuwa umejiangalia, lakini usafi, hygiene, wasichana mnataka hygiene, si ndio? Unakuwa safi, ukiwa na period usikae na pad moja masaa 8, unabadilisha, si ndio? Na usafi unaanzanga nje, ikija ndani unakuwa smart, si ndio? Good grooming. Tulikuwa tunasomeshwa home science, good grooming. Hii siku hizi mnafanya home science shule? Hakuna. Si tulisomeshwa home science, nywele unakaa smart, unanukia, unanunua ka deodorant, unanukia safi. Unajua saa zile uko msafi, hata ukivaa pad na hautanuka, lakini uogi uvae pad utanuka. Hygiene. Na tena unaona hawa vijana venye wamerembeka hawa, si ati anakupenda, anataka hiyo kitu hiyo usiku tu, hata kutaka tena. Hebu kaeni ngumu na hizo vitu zenyu, mtaona vile mtakuwa. Hizo vibeti mfiche kabisa, si ndio? Msiwatolee. Hata akuletee nini usikubali. Next time tukikuja, tunakuja na vitu vingine mzuri na mtuombee, sababu tunawapenda sana, tunataka tukikuja huku tunakuja maweni kubwa kubwa, wasichana wako sawa, si ndio? Mungu awabariki.
Mimi nataka kusema, mimi nilikuwa kijana, sasa hivi mimi ni mzee. Naomba sana kama sasa hivi sasa wazazi wenu wanateseka kuwalisha nyinyi, si ndio? Sasa hivi sasa ukipata mimba, ukipata mtoto, shule imetoka, sasa itakuwa hata sasa anashindwa kukulisha wewe, ataweza lisha mwingine? Baba huyo mtoto hata shughulika na wewe, si ndio? Msichana kitu kizuri anajichunga mwenyewe, si ndio? Na hakuna kitu mwanaume anaheshimu kama kauli ya mwanamke, sawa? Kwa hivyo msikuwe wajinga, msikubali kudanganyika, kwa sababu nyinyi mwenyewe mko na shida. Na nyumbani msaidie mama zenu, kwa sababu msibishane na mama zenu. Mama zenu wanahangaika na nyinyi mnawasaidia, si ndio? Mnawasaidia kuosha nyumba, mnawasaidia kufanya kila kitu, mtakuwa wasichana wazuri na mnaomba Mungu. Wasichana bila Mungu haitakuwa sawa. Na msichana, unajua wewe uko na nguvu zaidi, ni sawa? Unasema kitu yoyote kwa mwanaume, unaona anataka kukudanganya na kupeleka hivi ama hivi, hapana, aongoje umalize shule. Ukimaliza shule, ukikuwa na kazi yako, unaweza chagua mtu yoyote, na kawaida mtu anachagua mtu ambaye anampenda, si ati mbaya tu wewe ule unapenda, ule unapenda atakuumiza. Ni sawa? Wakati yenu bado kabisa, msome kwa bidii, msaidie wazazi wenu kwa bidii. Wakati yenu ikifika, mtu atachagua mtu ambaye anampenda mwenyewe. Ukikuwa na pesa yako mwenyewe, ni sawa? Haya, asanteni.
Haya, habari zenu. Nadhani nimeongea sana sasa hivi mmenisikia, si ndio? Haya, ni sawa. Kuhusu usafi naona ameshaongelea, nitaongezea kidogo kuhusu usafi. Hapo kwa sanitary towels juu wanasemaga unaweza vaa kama au ikiadvertise kwa TV unaweza vaa kama for 8 hours. Hakuna vile unaweza kaa na hiyo pads for 8 hours. Mkuwe mnajaribu mnabadilisha, hata kama ni 2 hours, 3 hours inatosha. The more inakaa pia inaweza kakuletea hata fungal infections, of which si vizuri na bado nyinyi ni wadogo. Alafu pia ukiwa na period ni vizuri kukunywa maji mingi sana, pia inasaidia sana. Na pia kuoga, jaribu hata uoge mara mbili, mara tatu kwa siku, inasaidia sana. Alafu kitu ingine pia imeongelewa, nitaongezea, don't exchange sex for sanitary towels, sawa?
Ndio sisi tumejitokeza kuwasaidia nyinyi mama, au wengi wao ni wamama pia na ni wazee. Usilale na mwanaume juu ya 50 bob. Sasa ikizidi sana, afadhali uchukue kitambaa ukunje uweke kama pads, but usilale na mwanaume. Juzi nimeenda huko, huyu rafiki yangu ako hapa pia ako na chama yake kama hii inaitwa Mtindo Mpya, na alikuwa ameniinvite kwa mkutano. At least hiyo siku nililearn kitu mpya, kitu mimi pia sijaiona. But unajua kila siku maisha una learn kitu mpya, that is ukifungua brain yako na ukipenda pia kulearn from others, ndio? Kila mtu iko kitu hajui, na labda iko kitu nyinyi mnajua mimi sijui, na mimi niko na kitu yenyewe mimi najua nyinyi hamjui. So it's good unajifungua akili, unaendelea kulearn. So venye nilimitu rafiki yangu atasimama pia wasalimie kidogo, akakuwa ameinvite marafiki zake wengine wawili, na mmoja wa rafiki yake mwingine anapeanaga pia sanitary towels kwa sijui Chungu. Umesikia mkita Chungu? Hata mimi sijawahi fika huko, so niko lucky nikalearn kitu mpya through yeye. So wako na pia nini, washable sanitary pads, sanitary towels. Mshaiziona? Okay, ni tutajaribu next time tukikuja kuwatembelea tutakuja na pants. Leo tumesahau, tunafanyaga mpaka demonstration ya kuvaa nini pads. So hiyo ni part tulisahau, na pia nitajikaza through yeye, rafiki yake anisaidia na hiyo washable nini pads. So hata kama hautaweza kuafford hii sababu venye maisha inaendelea, saa ingine unajikuta hata 50 bob hauna. So kama hiyo 50 bob hakuna, nitaongea naye anisaidie, nikikuja next time nikuje hata na hiyo washable. Iko poa kabisa, like unaweza toa hivi, yani iko na kamfuko huku na huku kwenye unapitisha hizo manini mapaa kitambaa huku na huku, na iko na hata kitu ya kufunga chini ya panty, na iko na pia karatasi light tu hapo katikati, na iko mahali karatasi pia kando. Ukimaliza unaiweka kando. Ni poa sana, sijaiona, nililearn hiyo siku. So nikikuja next time pia nitakuja nayo, na tumesahau pia part ya kuonesha demonstration. Na msiogope hawa wanaume, bila sisi hawa wanaume hawangekuwa, si ndio? Na bila wao pia sisi hatungekuwa, na wako hapo pia kutusupport. Yaani tunajaribu kuwa involve, wako hapa, najua hii ni mambo ya wanawake, but wako hapa ndio pia watusupport, si ndio? Sababu bila wao pia hatuwezi, na bila sisi wao hawawezi, si ndio? So msikue, msiwaogope, msiogope, muongee kujichunga, na msikubali pia wawakalie. Sisemi msiwaheshimu, but pia nyinyi mjikubali, mnaweza simama na muongee, mjikubali, mnaweza simama na mkuwe viongozi kesho. Ni sawa sawa? Haya, sasa sijui kama kuna mwenzangu mwenye ako na kitu ya wacha kwanza awasalimie, na pia mwingine wao wengine pia wajaongea waongee, alafu yao wasalimie, alafu tumalizie. Sawa?
Habari zenu? Mko sawa? Mmekula lunch? Mimi naitwa Joyce. Na wenye wataweza kufika Kanu Ground Monday, kuna wanaweza weza? Mnaweza kufika? Date 12 ni Monday ile ingine, si kesho nyingine. Mtaweza? Mtaweza? So then tutaorganize na chief, then tutapata majina juu tutajua na majina, si ndio? Tupate majina, mkuje msomeshwe, meet watu wageni na mjichunge, si ndio? Hata sisi tulikuwa girls, si mnataka hata nyinyi kuwa na future mzuri ama? Hivyo tujichunge, tukae vizuri na usafi, at least tukue watu wa kutajika kwa society, si ndio? Kuna kitu ingine? Kwa sawa? Kuna shida ingine? Hakuna. Sawa, mjichunge.
Sawa, wenye watakumbuka Monday nimealikwa pia mchukue sanitary towels zile. Si mmefurahi? Haya, acha tusikie kitu kutoka chama, na alichelewa kidogo, but yeye ndio chairman wetu.
Kwa kufika, mimi ningesema tu mambo matatu: shule, shule, shule. Sawa, tumeelewana? Mambo mangapi? Shule, shule, shule. Si wengi hapa tunasoma. Kwa hivyo tu ni shule, mambo ya shule na shule. Hii mambo ingine ya dunia tuachane nayo, ni mafupi na hayana mwelekeo, ndio? Kwa hivyo tujichunge, alafu kuna mambo ingine itakuja, lakini hiyo wakati ingine tutakuja, lakini ni mambo ya michezo. Kunao wanafanya michezo hapa, wale wako shule primary na secondary ni wangapi? Inueni tu mkono, primary na secondary wanafunzi.
Wanafunzi, inueni mkono, msiogope. Si nimewambia kama wanawake lazima Pia nyinyi muoutshine, sawa?
Wasomi.
Mkuwe strong.
Wale wanasoma hapa Nyarigeno primary na secondary, tutakuja hiyo wakati ikifika, tutawaletea vitu zingine za michezo huko.
Yes.
Kuna wanacheza football, kuna wanacheza tutaleta mipira hapo na uniform. Kwa hivyo hiyo ndio mambo tunataka sisi kama vijana tujihusishe nayo, sawa? Mimi sitaki kuongea nyingi, tuwaeke sana, ni hayo tu machache.
Oh, habari zenu? Wale wako huko sijui kama mmesikia venye mmeambiwa. Mmesikia venye mmeambiwa? Hawa watu wote wameongea. Sawa? Mnafaa ku appreciate wenye wamekuja sababu nafasi kama hii unajua ni nadra kupatikana. So ile story mmeambiwa hapa yote msikize na msikize vizuri. Kwanza hiyo ya shule, shule, shule. Sawa? Kwanza umalize shule, uende wenye wako primo waende high school, au wengine waende university, umalize upate makazi, mkuje msaidie hii kijiji yenu, sawa? Usisome tena ukae hapa, utoke ukatafuta job ukuje usaidie, si ndio? Kama ni mzazi wako akue better kuliko venye yako, si ndio? Sawa sawa. So na utaombea msome vizuri, muachane na maboyfriend. At the age of primary school, boyfriend ni wa nini? Secondary school boyfriend ni wa nini? Hata kambo at some point boyfriend hakuna haja, si ndio? So umalize kwanza shule, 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 si ndio? Kwa kichwa shule, shule, shule kwanza umalize. Hii story nyingine baadaye, na ukishamaliza inakuanga tamu baadaye. Sawa? Ukishamaliza. Sawa sawa, ni hayo tu.
Na msiamke.
Acha tuende kwa ile kona
Na msiogope wanaume, sawa? Hata wao walitoka tu hapa hapa.
There is no need of fearing them. Tuko pamoja. Kama mimi tuko pamoja. Kila mtu ameshapata.
1, 2, 3.